Simba Sports Club kwa namna inavyoenda hivi sasa, unaitazamaje Simba? Pengine imeimarika, imerudi nyuma? Kwa sababu kuna wengine wanakuambia bwana, lile mpira biriani sasa hivi hatulioni. Wengine wanakuambia sisi tunataka hivyo hivyo, tuende hivyo hivyo, yani papatu papatu, lakini sisi tunapata matokeo, tutaingia nusu fainali, tutafanya vile. Wewe unavyoitazama Simba, imeimarika ama imerudi nyuma?
Kiukweli ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja Simba wako vizuri. Tuwe, yani niwe honest katika kuzungumza wala sio kuongea katika ushabiki. Lakini Simba ina tatizo moja kubwa. Lingine ni dogo. Kubwa ni la technical bench. Sioni kama iko serious technical bench. Kwa wachezaji wanacheza sana individual skills, kwamba kila mtu acheze kibinafsi, individual skills. Lakini naona kuna tatizo kwenye technical bench. Lakini la pili, sielewi kama wanakulaga mayai pamoja na waamuzi sijui, lakini unaona kabisa kwamba yani kuna ka fairness fulani unakakosa, yani kiasi kwamba hata mkiwa kwenda kwenye kibanda umiza ukiwa mnaangalia mpira unaona kabisa ndio Simba mko nao kwenye kibanda umiza, lakini hawana nini, yani unaona furaha kama na jamaa yangu unakuta ana furaha kabisa, lakini hivyo hivyo, lakini unatoka tushachota point 3 sawa, lakini onyesheni basi. Kwa ndio hivyo kwamba mimi kwenye technical aspect na kwenye marefari mimi sijui kuna tatizo gani, lakini nashindwa kuelewa kwamba ni kwa nini kwenye mechi za Simba. Lakini technically kuna problem. Players individual they are good.
Na pengine kwa haraka haraka unaiona nafasi ya Simba pengine kufika robo fainali, lakini pengine kutimiza lengo lao la nusu fainali ambalo wamekuwa wakiliimba siku zote?
Yaani cha kuomba tu kwamba Manula apone. Lakini kwa magolikipa waliopo kufika robo finali ni ngumu. Let Manula come back. Watafika mbali. Na mkubali sana golikipa mzuri ambaye kila mtu angependa afanye naye kazi. Yeah.
Wakati ligi bado changa, lakini pengine unaitazama Simba na Yanga katika ushindani wa kuwania pengine taji, au huenda watu wakachukua taji mapema sana hata mechi zikiwa bado bado nyingi tu mkononi.
Mimi nafikiri safari hii bingwa atajulikana mwishoni kabisa, kwa sababu najua kwa sababu bingwa ni kati ya Simba au Yanga. Ndio ukiangalia kwenye quality team kwa sasa hivi ndio zenye ushindani. Yanga tumepoteza mechi lakini bado tunaona kwamba inawezekana Simba kashinda zote na tukawa ndio kombe tumelipoza. Lakini sasa lakini hapana, inawezekana sisi tukamfunga yeye nje ndani, home and away, tukachukua kombe. Kwa hiyo ni kwamba yani hizi timu mbili ndio ambayo mmoja wapo atachukua ubingwa, lakini hatachukua kirahisi. Kama nilivyosema hapo awali, timu zimesajili, hata hizi timu ndogo draw zitakuwepo, kuna kufungwa, kuna nini. Afu sisi wenyewe kwa wenyewe head to head tutakutana. Hapo tukikutana wenyewe kwa wenyewe ndio tutajua sasa nani bingwa.
Pengine ingekuwa kwa bahati mbaya ama nzuri, wewe ndio bosi ndani ya Simba ambaye ni final say, ungeamua kuachana na kocha Robertinho ama ungeamua kuendelea naye?
Yaani ilitakiwa, yani kama ningekuwa mimi ni kiongozi wa Simba, angeondoka siku ya nani, Simba Day. Yeah. Simba Day.
Na sababu zipi sasa ambazo pengine ungeamua, kwa sababu mashabiki
Ni comedy, ni comedian. Yeye ni comedian, sio fundi.
Comedian, okay, hebu tudadavulie kidogo.
Utaenda kuangalia kwenye kamusi.
Okay, anasema ni comedian. Bila shaka ni jokes nyingi sana zinafanyika kwa kocha. Na mtazamaji wa Bongo5 TV, jina langu ni Hamza Fumo. Nilikuwa na moja kati ya manguli katika soka la Tanzania, Fredrick Mwakalebela, tukizungumza mengi, lakini naamini Mungu atatupa uhai mrefu na tutaendelea kuonana na kuzungumza naye mengi. Mwenzangu ni Kashmir.